Sisi makamanda wa mikoa mitatu kanda ya magharibi kwa maana ya Katavi, Tabora na Kigoma, leo hii tumekutana hapa mkoa wa Tabora kwa ajili ya kukutana na kufanya tathmini ya operation ambayo tumeifanya takriban karibu mwezi mzima kwa ajili ya kupambana na uhalifu na wahalifu katika kanda yetu ya magharibi. Kwa kipindi cha kuanzia tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021 hadi tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2021 katika mikoa yetu mitatu tumekuwa tukiendelea na operesheni ya kupambana na uhalifu na mipango mikakati ya kukabiliana na matukio ya uhalifu katika mikoa yetu mitatu iliweza kuandaliwa katika kanda yetu ya magharibi, ikiwemo matukio ya mauaji, unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, kupatikana na pombe za moshi pamoja na wale wanaojihusisha kutengeneza hiyo mitambo maarufu gongo, lakini wale wanaojihusisha na madawa ya kulevya, bangi na makosa na madawa mengine yale ya viwandani, lakini na wale ambao wanaingia nchini bila kufuata utaratibu, na hususan pia wale ambao wanajihusisha sasa na ukataji wa mapanga na mauaji ya vikongwe au mauaji ya watu mbalimbali. Kwa makosa ya mauaji katika operesheni hii tulifanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 18 wa makosa hayo ya mauaji wanaojihusisha na ukataji wa mapanga na wapiga ramli chonganishi. Jumla ya waganga waliopatikana ambao wanafanya shughuli hii bila kuwa na vibali tulipata waganga 10 na wapiga ramli chonganishi tulipata waganga 6. Hao wote tumewakamata na taratibu zinaendelea kwa ajili ya kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini kulikuwa na watu ambao wanatengeneza pombe haramu ya gongo. Hawa jumla ya lita 874 za pombe ya moshi zilikamatwa na mitambo 6 ya kutengeneza pombe hiyo haramu ya gongo iliweza kukamatwa. Lakini watuhumiwa wanaotumia pombe hii ambayo haina TBS, jumla ya watuhumiwa 100 waliweza kukamatwa kuhusiana na makosa haya, na wao tunawaandalia mashtaka, tutawafikisha mahakamani, na wengine tayari wamekwisha patikana na hatia. Lakini wale wanaotumia bangi na madawa ya kulevya, jumla ya kilo 96 za bangi ziliweza kukamatwa pamoja na gramu 765 na kete 23 ziliweza kukamatwa pamoja na watuhumiwa 25 waliweza kukamatwa kuhusiana na makosa haya. Vile vile wahamiaji haramu ambao wanaingia katika nchi yetu kupitia ukanda wetu wa mikoa hii ya magharibi, jumla ya watuhumiwa 133 waliweza kukamatwa na ambao wanaingia nchini bila kibali. Hawa pia tuliweza kuandalia taratibu na kuwafikisha kwenye idara ya uhamiaji ili taratibu zingine za kiuhamiaji ziweze kuendelea. Lakini pamoja na hayo, operesheni yetu kama nilivyosema ilihusisha makosa ya usalama barabarani. Hii ni kwa ajili ya wale wote ambao wanatumia vyombo vya moto bila kufuata sheria za usalama barabarani, pia tuweze kukabiliana nao. Kuna jumla ya magari 3219 yaliweza kukaguliwa na wakaguzi wetu wa magari, na kati ya hayo mabovu yalikuwa 1916 na wale madereva waliokuwa wakikiuka sheria mbalimbali za usalama barabarani walikuwa 147 na hawa walipigwa faini. Na jumla ya fedha iliyopatikana ni milioni 90,780,000. Hizi ziliweza kukusanywa kama tozo za makosa hayo ya usalama barabarani. Lakini vile vile kwa upande wa vyombo vya moto hususan pikipiki, pia tuliweza kupata pikipiki 38. Hizi zote zimepatikana zikiwa na makosa mbalimbali, lakini pia kuna baadhi ya pikipiki pia zilikamatwa zikiwa za wizi katika operesheni hiyo, na zenyewe tumezikamata. Taratibu zinaendelea kujua nani mmiliki na nani alihusika kuziiba hizo pikipiki. Utaratibu wa kiupelelezi unaendelea. Sasa nitoe wito kwa wananchi wa kanda yetu ya magharibi, lakini na wananchi kwa ujumla katika maeneo haya. Jeshi la Polisi kanda ya magharibi kupitia vyombo vya habari tunaomba kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutupa ushirikiano kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, kwani zoezi hili La operation ni endelevu. Tunawataka wanaojihusisha na uhalifu wajue kwamba msako huu kwa vile ni endelevu hautawaacha hata mmoja katika mikoa hii mitatu, na hatutokuwa na muhali kwa mtu yeyote anayejihusisha na makosa ya uhalifu katika mikoa yetu hii mitatu au kanda yetu ya magharibi. Tunaamini kabisa kwamba uhalifu katika kanda ya magharibi unaweza ukaisha kabisa na tunaweza tukaishi bila uhalifu.